اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu mbalimbali, vipindi ambavyo twaelekezana kwa ajili ya faida yetu. Tulisema tumeanza darasa yetu ya Arbaina Nawawi, kitabu kinachoitwa Arbaina Nawawi, kitabu ambacho Imamu Nawawi amekusanya kwenye kitabu hicho hadithi 40. Tukasema kwamba Allah akitupa nguvu tutasoma hadithi moja baada ya nyingine mpaka mwisho, kisha tutakuja kwenye Bulughul Marami, alafu tutakuja kwenye Riyadhus Salihina, tutaangalia na kama tutapata wasa wa kudodosa kwenye Qur'ani kadiri kile Mwenyezi Mungu alichotuafikisha insha Allahu Taala, tutakifanya. Wapenzi watukufu, siku ya leo tunaingia hadithi yetu ya nne. Hadithi ya nne, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi aliyoipokea Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Abdullah, baba yake Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud, huyu amwiradhi Mwenyezi Mungu, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuhadithia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sadiqul masduq, na yeye ni mkweli wa wakweli. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujmau khalquhu fi batni ummihi, yani hukusanywa yale maumbile yake katika tumbo la mama yake, 40 yawman nutfa, siku 40 inakuwa ni tone. Yani maumbile ya mmoja wenu, haya maumbile mnayoyaona, mwanadamu leo anatembea, leo jeuri, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu mbele ya Mola wake ni mtovu wa adabu. Lakanud ni mtovu wa adabu kabisa. Mwanadamu huyu anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado yeye anasema mimi na ya kwangu. Lakini Mungu anasema na huo nguvu zake na hiyo jeuri yake na hiyo sifa yake, hiyo atakavyokuwa. Yujimau khalquhu fi batni ummihi, ukusanywa lile umbile jumbile lake katika tumbo la mama yake, 40 yawman nutfa, ajue kwamba muda wa siku 40 yeye alikuwa ni tone, si lolote. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah anasema mwanadamu zimepita karne nyingi hakuwa ni mwenye kutaja. Inna khalaqnahu, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba kutokana na tone la maji yenye kuchupa. Faja'alnahu sami'an basira, kisha mwanadamu sisi Maji yenye dhalili, yenye kuchupa, maji ambayo leo ukiwekewa kwenye mkono hivi mtu akikuwekea mnaweza mkapigana. Lakini kutokana na maji hayo ndiyo tumemuumba mwanadamu. Faja'alnahu sami'an basira. Tukamjalia mwenye kusikia, tukamfanya mwenye kuona. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mbele huko anasema hakika sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika yetu sisi tumemwekea mwanadamu utaratibu maalum, tumempa njia sabila. Mwanadamu sisi tumempa njia. Inna ja'alnahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumempa njia mwanadamu huyu ima ashukuru au akufuru. Tumempa njia ya wazi kabisa, huku bwana pako sawa, huku bwana huku usiende, ukifanya hivi bwana huku makosa. Imma shakiran, yeye mwenyewe sasa na hiari yake ashukuru au akufuru. Innal insana lirabbihi lakanudu. Lakini juu na njia hizo alizopewa mwanadamu huyu mbele ya Mola wake lakanudun, yani ni mtu ambaye ni mtovu wa adabu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yujma'u khalquhu, tumelikusanya jumbile lake hilo na jeuri yake hiyo, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman nutfa, siku 40 ni tone. Thumma yakunu alaqatan, kisha baada ya kuwa tone zikawa tena thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, mfano wa siku hizo hizo 40 tena likaja kuwa sasa alaqatan, yani likaja kuwa pande la damu. Alaqatan likaja kuwa pande la damu, yani pande la damu limepatikana kwa muda wa siku 40. Tone lilipatikana kwa muda wa siku, yani muda wa siku 40 ikaja kikawa kijitone. Baada ya siku 40 tena ikaja kuwa pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha zikaja siku tena nyingine 40 likaja kuwa pande la nyama, mfano wa zile siku 40 kama zilizopita. Yani 40 40 yani 40 yawman nutfa, 40 yawman mudghatan, 40 yawman la 40 yawman mudgha alaqatan, 40 yawman mudghatan. Sasa hii ni taratibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku 40 tone, siku 40 pande la damu, siku 40 pande la nyama. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yursalu ilayhi malakun. Baada sasa kushakamilisha siku 40 40 40 40 zikawa tatu, yursalu alayhi malakun, anatumwa malaika special kuja pale pale tumboni kwa mama yake, fayunfakhu fihi ruhu, ili aje ampulizie roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, kisha malaika huyu huamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala bi arba'i kalimatin, amwandikie majambo manne. Mambo manne haya huandikiwa huyu akiwa tumboni kwa mama yake, bikatabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin au sa'idun. Amwandikie mambo manne. Jambo la kwanza, amwandikie riziki yake itakuwaje. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyompa wewe usimchukie. Fulani mbona ana magari, ana majumba na hivi, usimchukie. Muombe dua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ikiwezekana kama na wewe uliandikiwa miongoni mwa kuwa masikini, basi Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe, kwa sababu katika vitu vyenye kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ad-dua. Dua ndiyo yenye kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mpenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, hadithi ni ndefu sana. Hadithi ni ndefu sana. Tumepata atatumwa malaika kuja kumwandikia mambo manne, bikatabi rizqihi, amwandikie mle mle tumboni kwa mamake riziki yake, atakula tani ngapi za mchele, atakula kilo ngapi za mchele, chumvi atatumia kiasi gani, maji atakunywa kiasi gani. Naam, huyu mtu atapata hela kwenye maisha yake, utajiri wa kiasi gani, kutokana na hilo mazao atakayolima atapata kiasi gani. Baada ya hapo kisha huyu malaika atamwandikia tena wa ajalihi, na ajali yake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun au saidun, kama ni muovu au ni mwema.
Hapa kidogo nataka niweke nukta katika shaqiyun au saidun. Ina maana mtu anaweza kusema ikiwa anatumwa malaika special aje aandike wa shaqiyun au saidun, kwamba mwema au muovu. Sasa ina maana kumbe Allah kuna watu special amewaumba ili awaandikie kwamba hawa ni waovu na ni waovu tu nitawatia motoni, na hawa huku ni wema, kwamba hawa ni wema tu mimi nitawapeleka peponi moja kwa moja. Ina maana Allah, ina maana kuna watu amewapendelea. Khasha wakalla, sivyo hivyo mambo yalivyo, kwamba lengo la kusema washaqiyun au saidun, Allah amemtuma malaika huyo aandike kwamba huyu mwema au mbaya, kwa sababu sisi tuliumbwa katika uwanja wa roho. Allah alituuliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu? Qalu bala. Nafsi zilikiri katika uwanja wa roho tulipokusanywa wote kwa pamoja, Allah alipotuuliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu, basi kule kwa ujuzi wake Allah alivyoziumba roho zote alizijua kule kule kwamba roho hii itanikana, roho hii itakuja kusema hakuna Mungu. Japo leo inakubali wote kwa ujumla wetu, awe Mkristo, awe mpagani, awe Muislamu, awe Budha, awe Majusi, awe mwabudia moto, awe atakavyokuwa, lakini sote tulikusanywa kwenye uwanja wa roho pamoja. Kisha Allah alituuliza alastu birabbikum, yoyote unayemkuta hapa duniani kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote kwa pamoja tulikubali, tulisema wewe ndiyo Mungu wetu. Allah kipindi ametuuliza. Sasa kwa kutuuliza kule na tukakubali wote kwa pamoja kwamba yeye Mwenyezi Mungu wewe ndiyo Mola wetu, alipotuuliza alastu birabbikum, lakini baadhi ya roho Allah alizijua pale pale kwamba huyu baadaye atakuja atakuwa Mkristo, huyu atakuwa Muislamu, huyu baadaye atakuja atakuwa Budha, ataabudia moto, huyu baadaye atakuja atanikana, atasema hakuna Mungu, huyu baadaye kwa roho hii itakuja itanigeuka. Kwa ilmu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kutujua katika uwanja wa roho, ndiyo ile aliyomtuma nayo malaika kwamba roho hii ili niliifahamu kitambo itakuja kunikataa. Ndiyo elimu ile. Mfano kidogo hapa nitie wewe una watoto wako wawili wa kike. Mmoja mathalan anapenda ukimpa hela dakika mbili kashaimaliza. Labda tuchukulie mmoja wa kiume mmoja wa kike. Huyu wa kiume ukimpa shilingi 10,000 hadi kesho asubuhi ukimuuliza ile 10,000 iko wapi, hana anachokijua. Huyu wa kike ukimpa shilingi 10,000 yeye ukifika kesho atakuwa kaihifadhi. Sasa wewe kwa kuwajua kwako wale watoto tabia zao ukaandika kwenye daftari, huyu bwana Aisha ukimpa shilingi 10,000 anaihifadhi. Muhammad ukimpa 10,000 yeye dakika mbili akizunguka akirudi kashaimaliza. Akifika kesho kashaimaliza. Zile taarifa ukaniletea mimi, ukaja kuniambia bwana watoto wangu wana tabia moja mbili tatu, ndio hizi nimeziandika hapa. Sasa leo nataka uje uone nyumbani zile tabia zao wanazozifanya. Ukanialika mimi mpaka kwako. Nikaja pale. Haya, ngoja uwaone sasa. Ukamuita mmoja, Muhammad njoo, chukua 10,000, akachukua akaondoka zake. Na Aisha chukua 10,000, akachukua akaondoka zake. Wewe ukalala pale. Asubuhi yake tukawaita, wewe ile 10,000 yako iko wapi? Ah, mimi nimeshaimaliza. Wewe mimi nimeweka. Swali basita, swali dogo. Mimi haya maelezo niliyokupa wewe nikakueleza, wao wenyewe hawajui kwamba mimi kuna ripoti nimeiandika kutokana ninavyowajua wale watoto wangu. Hivi haya maandishi niliyoandika mimi kukueleza wewe watoto wangu wana tabia moja mbili tatu, ndiyo yaliyowafanya wao kutumia, au ni nafsi zao ndio zilizowafanya huyu aweke huyu atumie? Wazi unapata kwamba nafsi zao ndizo zilizowafanya huyu aweke huyu atumie. Nafsi yake imemtuma kwamba mimi niweke, na huyu nafsi yake imemtuma kwamba mimi nitumie yote nimalize nijifaidi. Sasa ndivyo kwa elimu hiyo ndiyo Allah alitujua kwenye uwanja wa roho, na akajua huyu hapa hatonikubali, huyu hapa huyu atanikataa, huyu hapa atanipenda mimi Mola wake, huyu hapa atakuja atanikubali, baadaye atanigeuka. Basi kwa elimu ile ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika hasa kuja kuandika ile tabia ambayo wewe uliokuwa nayo tokea katika uwanja wa roho. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Allah hampendelei mtu wala hamdhulumu mtu. Inna Allaha laysa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu si mwenye kumdhulumu mja wake. Allah ni muadilifu zaidi ya waadilifu. Sisi sote tulikubali kwamba Mola Allah ndiyo Mungu wetu, lakini kuja huku wengine wakakana baada ya kushafika huku duniani. Ndio hapa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa shaqiyun au sa'idun. Atatumwa yule malaika aje aandike kwamba huyu mtu atakuwa muovu, kutokana na ile ilmu ya Allah kujua kiumbe wake Ndio atakayekuja kuiandika malaika huyu hapa katika tumbo la huyu kiumbe aliyokuwa tumboni. Wapenzi watukufu, hadithi ni ndefu sana, inaendelea. Mimi nafikiri kutokana na time tutaishia hapa, wa shaqiyun au saidun. Baadaye tutakuja kumalizia itakuwaje baadaye mtu maisha ambayo atakayoishi, au kama tutaendelea muda utakuwa umetutupa mkono sana, ndugu mtazamaji, utatuia radhi. Basi hii hadithi tutakuja kumalizia kipande hichi cha mwisho kipindi kijacho insha Allahu taala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Tuna la ziada, tupo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama insha Allahu taala, mkono kwa mkono. Labda ujikatae wewe mwenyewe, labda ujikatae wewe mwenyewe, lakini mimi nasema shay'an fa shay'a ila aljanna, kidogo kidogo biidhnillahi alkarim mpaka peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.